Amen, amen. Haya, si tunaendelea vizuri? Mheshimiwa Reverend, nimebakisha watu wazito peke yao, magavana wawili na deputy party leader mmoja. Actually ni magavana watatu na mmoja ni deputy party leader. Sasa si mniruhusu niseme tu mawili kabla hao wazito wakuje. Mheshimiwa Reverend Cornelius, imenivunja moyo sana. Tafadhali sikiza tu kidogo vijana. Imenivunja moyo sana jinsi ambavyo umetuelezea masaibu ambayo umepata eti kwa sababu tumeomba kuja kusali na nyinyi hapa Jumapili hii. Sisi hatuna ubaya na mtu yoyote. Hatuna ubaya na mtu yoyote, na hatukutaka kwamba kuja kwetu hapa kukuletea wewe shida. Lakini naomba na wewe usimame ngangari. Kitu ambacho kinanishangaza, wale ambao wanakuthreaten, wanakutisha, wanakufuta kazi kwa simu, wao walisimama juu ya migongo ya makanisa kuingia katika zile ofisi ambazo ziko pale. Sisi Waluhya wanasema ukikunja ngumi namna hii upige matiti ya mama yako ambayo ulinyonya, hiyo laana haina dawa. Walikuwa kwenye haya madhabahu, wengine ambao wananiambia siwezi kuja hapa Dagoretti North, tulikuja na wao kwa hii kanisa tukaombewa, sisi sote tukapata viti. Mimi nawaachia Mwenyezi Mungu kwamba kweli kama watu ambao tulikuwa tunakuja nao hapa wakati ya kampeni mlikuwa mnawaona wameshinda ndani ya gari ya Sifuna. Zile picha tuko nazo ni mimi na yeye, mimi na yeye kila mahali. Leo hii ati wanaweza kunipangia hila mimi wanidhuru. Mimi nawaachia Mwenyezi Mungu, manake vile nimewaambia, haki itapatikana. Kama mimi ndio mwenye makosa, haki itapatikana kwangu. Kama ni wao wenye makosa, Mungu ambaye tunaomba naye atanilipishia kisasi. Namba 2, huwezi kutisha viongozi wenzako. Mimi shida ambaye ninayo na ndugu zetu ndani ya chama cha ODM ni kwamba hakuna siku wamejaribu hata siku moja kutushawishi kwa nini wanaona njia hii ni bora kushinda njia hii. Siasa ni ushawishi, lazima uniambie, kwa sababu sisi baba alitufunza ya kwamba chama chetu ni cha maadili, na haya maadili yanajulikana. Viongozi wenzangu, baba alisema chama chetu kiheshimu demokrasia kwanza, chama na serikali ambayo tunaweka iheshimu haki za kibinadamu, na mwisho kabisa uhuru wa wananchi. Sasa ukiniambia unataka kuzungumza na watu fulani mtengeneze mkataba, lazima uniambie hao watu na sisi maadili yetu kama inafanana. Nyinyi vile mnajua ambaye serikali ya UDA ambaye iko hapa, serikali ya UDA iko na maadili inafanana na ODM. Hawa ndio kwenye kuhujumu demokrasia kila siku. Wanashika vijana wetu eti kwa sababu mtu ameandika kitu kwa Facebook unatumiwa polisi na DCI. Hao ndio watu tunaambiwa maadili yetu inafanana na wao. Maadili yetu haifanani. Baba told us to have conversations with like-minded political parties. You must persuade me. Uniambie kama kweli maadili yetu inafanana na zile vyama ambavyo wanatutuma kule. Mwisho kabisa, mimi naomba familia ya Mheshimiwa Raila Odinga iheshimiwe. Familia ya Baba Raila Amolo Odinga iheshimiwe. Kama hukuwa na nguvu ya kuingililia Mama Ida ama kuingililia Winnie Odinga ama watoto wake wengine wakati baba alikuwepo, hiyo nguvu umetoa wapi ya kuwaingililia sasa hivi? Tuheshimiane na tuheshimu kila mtu, manake ana mchango wa kutoa kwa ajili ya kustawisha chama chetu cha ODM. Nataka sasa nikuje hapa Nairobi niwaitie kijana mdogo anaitwa Mheshimiwa Babu Owino.